Ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya njema kabisa, na tunakutana tena katika Jumatatu nyingine katika Jamii Leo, ambapo tuna lengo la kujuzana yale ambayo yamejiri katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Ramadhan Ngoda. Na siku hii ya leo tunaanzia huko nchini Ethiopia, Addis Ababa, ambapo kuna mkutano unaoendelea wa marais wa Afrika na hotuba ya Rais Magufuli yazua mjadala. Hotuba ya Kiswahili iliyotolewa na Rais Magufuli nchini Ethiopia kwenye mkutano wa marais wa Afrika imevuta hisia za wengi na kuibua mjadala mkali unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mbali mbali nchini. Wadau mbalimbali ambao wamepata kuiona hotuba hiyo wamepongeza hatua hiyo ya Rais Magufuli kwa madai kwamba lugha ya Kiswahili imepata kutangazika kimataifa, huku wengine wakihoji iwapo mkalimani alipata nafasi kweli ya kutafsiri kutokana na video fupi iliyosambaa ikimwonyesha Rais Magufuli akisoma mfululizo hotuba yake mwanzo mwisho. Katika mkutano huo, jengo la ulinzi na usalama lilipewa jina la Mwalimu JK Nyerere kama heshima yake vile. Lakini kwa upande wa takwimu, kulingana na habari hiyo, maoni tuliokusanya ni zaidi ya 14,200, huku mtazamo ukionyesha nusu ya wachangiaji wakiwa wamepongeza, huku nusu nyingine wakiwa wamekosoa. Kwa upande wa maoni, anayefungua ni Bato, anasema kwamba hongera sana Mheshimiwa Rais kupandisha hadhi lugha ya Kiswahili. Lugha ni utamaduni, ni utambulisho, ni fahari kwa taifa lolote. Wakati Suga anasema nimeshangazwa kwenye video mkalimani haonekani kupewa nafasi, au alikuwa ni MC yule? Nadhani lugha ni tatizo kwa mkuu wetu, kutumia Kiswahili ni kujihami tu, ndivyo anavyosema yeye. Katika habari ya pili, Rais Rodrigo Duterte anasema polisi inanuka rushwa, lakini vita dhidi ya madawa iko pale pale. Ni Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amelituhumu jeshi lake la polisi nchini humo kuwa limejaa rushwa na linakwamisha harakati za serikali yake katika kupambana na wauza mihadarati. Duterte ambaye ni rais maarufu duniani amekuwa akipambana na wauzaji wa madawa ya kulevya kwa kuwapiga risasi pale wanapobainika. Itakumbukwa kuwa rais huyo wakati wa kampeni aliahidi kutumia miezi 6 kupambana na magenge ya biashara hiyo haramu ya mihadarati, lakini alipoingia madarakani na miezi 6 ilipopita akabadili mawazo na kutangaza kwamba vita hiyo itadumu katika kipindi chake chote cha uongozi. Huyo ni Rais Duterte. Lakini nikimnukuu hapa, miongoni mwa kauli zake alisema, bora mfanye ujangili sio madawa, mwisho wa kumnukuu. Hivyo ndivyo alivyokaririwa akisema Rais Duterte kuwaonya wafanyabiashara hiyo haramu. Kwa upande wa takwimu, asilimia 80 ya wachangiaji zaidi ya 7,650 wamepongeza ushujaa wa Rais Duterte, huku asilimia 20 wametupia lawama polisi kula rushwa. Haya, tuelekee kwa upande wa maoni ya wadau, tukianza naye Jamali anasema kwamba polisi duniani kote si waaminifu, lakini mtandao huo nao una nguvu sana, ni ngumu kukwepa pesa zao. Wakati Trump anasema huyo ndio kidume, vita dhidi ya madawa ya kulevya inahitaji maamuzi magumu kama hayo. Natamani Magufuli angefanya the same. Hivyo ndivyo anavyomaliza yeye kutoa mchango wake. Tuelekee katika hoja sasa, na hoja leo ni ya mahusiano. Anasema kuishi na mke kuna taka uvumilivu wa chuma. Ni Establishment ndio mwenye hoja hiyo. Anasema mimi ni kijana wa miaka 35 sasa, nimeoa mwaka wa 6 huu na nina watoto wawili. Ila ujumbe wangu wa leo kwa vijana, mnapoamua kuoa mmemaanisha hawa wake zetu wanahitaji akili za ziada kuishi nao. Wengi wana upeo wa chini sana na ni wasahaulifu kupitiliza. Hivyo kijana usipokuwa mwelewa unaweza kuwa unagombana nao kwa sababu ambazo unaweza kuziepuka. Binafsi anasema kwamba katika miaka hiyo ya ndoa amejifunza na kushuhudia mengi. Upo wakati alitaka kuachana na mke wake kwa kelele zake na kutofautiana kwa kile ambacho yeye anakihitaji, ila baadaye akaamua kumpotezea na ameamua kuwa kimya na kuifanya mjinga fulani hivi, ila akili kumkichwa. Kwa upande wa takwimu, asilimia 65 wachangiaji zaidi ya 1000 wenyewe wamekubaliana na hoja, huku asilimia 35 wamedai uvumilivu ni jukumu la wote na sio mume peke yake. Nyani Ngabu anasema kwamba mimi nadhani kuishi pamoja kama mume na mke ndio kunahitaji uvumilivu, wote mvumiliane na sio uvumilivu uwe wa upande mmoja tu. Wakati Dede anahitimisha kwa kusema asante kwa tahadhari muhimu, vijana oweni, lakini muwe wastahimilivu ili ndoa zidumu. Mwanamke ukimwongoza anaongoka, usishindane naye. Ndivyo anavyohitimisha namna hiyo. Na hapo ndipo tunapofikia tamati ama kuweka nukta katika Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Cha kukusihi ni kwamba tusiache kuwa pamoja katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums.